Bunge la Ulaya leo limeidhinisha azimio la kutangaza njaa ya miaka 1930 ya mamilioni nchini Ukraine chini ya kiongozi wa Usovieti Joseph Stalin kuwa mauaji ya halaiki.
Moved through the resolution from 90 years after Holodomor, recognizing the mass killing through starvation genocide. Joint motion for resolution by council, resolution as a whole by roll call vote.
Nakala hiyo ilisema bunge la EU linatambua Holodomor, njaa ya bandia ya mwaka 1932 hadi 1933 huko Ukraine, iliyosababishwa na sera ya makusudi ya serikali ya Sovieti kama mauaji ya kimbari dhidi ya watu wa Ukraine.
Vote is closed. And it has been
Hatua hiyo inajiri siku chache baada ya Ukraine kuadhimisha miaka 90 tangu baa la njaa na huku vikosi vya Urusi vikiendesha vita vikali dhidi ya nchi hiyo. Kiev imeitaka jumuiya ya kimataifa kutangaza rasmi njaa kuwa mauaji ya halaiki huku Ukraine ikikabiliana na uchokozi wa siasa wa Moscow. Kura hiyo ya bunge la Ulaya huenda ikaibua hasira kutoka Urusi ambapo maafisa wamezidi kutaka kurekebisha sura ya Stalin chini ya Rais Vladimir Putin. Wabunge wa EU walihimiza nchi zote na mashirika ya kimataifa ambayo bado hayajatambua Holodomor kama mauaji ya halaiki kufanya hivyo. Pia walilaani utawala wa sasa wa Urusi wa kudanganya kumbukumbu za kihistoria kwa madhumuni ya kuishi kwa serikali. Wabunge wa Ujerumani walipitisha azimio la kutangaza njaa kuwa mauaji ya halaiki mwezi uliopita. Holodomor ya mwaka 1932 hadi 33 kiukraine kwa kifo kwa njaa inachukuliwa na Kiev kama kitendo cha makusudi cha mauaji ya kimbari na serikali ya Stalini kwa nia ya kuangamiza wakulima. Kampeni ya Stalini ya mkusanyiko wa kulazimishwa ilikamata nafaka na vyakula vingine na kuwaacha mamilioni na njaa. Holodomor kwa muda mrefu imekuwa sehemu kuu ya uhusiano kati ya Urusi na Ukraine. Moscow inakataa akaunti ya Kiev ikiweka matukio katika muktadha mpana wa njaa ambayo iliharibu mikoa ya Asia ya Kati na Urusi. Mzozo wa sasa umezua hofu kwamba huenda historia ikajirudia, kulenga kwa Urusi kwenye vituo vya kuhifadhia nafaka na kuziba kwake mauzo ya nje ya Bahari Nyeusi ya Ukraine kumezua shutuma kwamba Moscow inatumia chakula kama silaha ya vita. Asia Gamba, Mwanzo TV.